Zilikuwa zimewekwa na zile zilikuwa zinaendelea zote, wakati huu unaweza fanyia kazi kwa mtandao wa dijitali
Kwa hivyo mtu aulize tu shauri wakili wake ajue vile atafuatilia kuanzia sasa, Vile ambavyo utafuatilia.
kuanzia sasa. Na ikifika nafikiri tarehe 1 mwezi wa Julai, hamna mtu basi ataleta stakabadhi kwa mkono ama kuja kotini kuleta. Tutakuwa tumefunga kabisa. Maanake wakati huu vile unajua tarehe 11 mwezi huu wa tatu, Chief Justice alifungua mtandao wa dijitali kuweka kesi zako kotini kupitia mtandao wa dijitali. Na mimi nafikiri Zubeda, kwa wakati huu labda ingekuwa vizuri tu nieleze wana Kenya na wananchi ambao wananisikiza saa hii vile mahakama imerahisisha kazi yake na kazi ya kila mtu. Na nitaguzia haraka sana. Manake hapo mbeleni ilikubidi kama uko Lodwar na kesi yako iko Nairobi, utapanda gari, hiyo ni gharama. Utakaa barabarani muda mrefu sana. Kuna hizo hitilafu za barabara, ajali na kila kitu. Hicho ndio kitu dijitali imetoa kabisa. Maanake utakaa kule Lodwar na utaweka, hautatumia gharama kuja, hautadhurumiwa barabarani ukiwa unatembea kwa gari ukija. Huo ni umuhimu mmoja wa dijitali. Kitu cha pili, inapofika sasa hii malalamiko faili imepotea, haiko. Manake hiyo dijitali inapatia ruhusa watu wengi sana kujua faili iko wapi, na kuna hiyo tracking, kwa hivyo hiyo haiko. Kitu cha tatu ni rahisi sana, na nafikiri hapa sasa ndio sisi kama jaji na hakimu tumerahisishiwa kazi sana. Manake lazima ningekuwa naenda hata safari, naenda retreat Mombasa, naambiwa kwa airport uko tuna 20 kilos na faili yangu moja ni kilo 10. Basi nitabeba nguo mbili peke yake. Manake lazima nibebe faili niendelee na kazi. Lakini siku hizi mimi nabeba tu faili yangu hapa. Unaona sasa, manake kila kitu iko dijitali. Rahisi sana. Kitu ambacho kingine ni muhimu sana ambaye hii dijitali ama filing imeleta ni kwamba we mwenyewe kama koti imetoa order. Unajua kuna hizo order ambazo hazikutolewa kotini, tunaita fake. Saa hii unaweza ingia katika mtandao uhakikishe kweli hiyo order ambayo nimepatiwa ilitoka kotini. Unaona sasa umuhimu mwingine. Umuhimu mwingine ni kwamba kama umelipa fine na unataka kujua kama hiyo receipt ambayo umetumia ni receipt ambalo ni la haki ama ni receipt ambalo sio la haki, utapata hayo yote pale. Unaona? Kitu kingine, huenda ukachelewa kuja kotini na sio kuja kwa kimwili. Huku kuwa kesi yako ikiendelea, unaingia mtandao tu, unajua hii kesi ilifanywa nini hata ingawa sikuwa.
Naam.
Na kitu muhimu sana ni kwamba unaweza file kesi yako wakati wowote. Kwa hivyo sio lazima utoke kotini uende ukafile kesi. Unaenda file usiku, unaweza file wakati wote, ni 24/7.
Alafu system yenyewe ndio itakueleza ni jaji yupi atafuatilia kesi yako.
Kama kule ndugu yangu mahakama ya biashara na ushuru ambayo imezungumziwa saa hii na Jaji Mabeya, kesi ikiingia system inapeana jaji automatic.
Automatic.
Hauchagui leo nataka kwenda kwa Nzioka, nataka kwenda kwa nani, nataka kwenda kwa nani.
Naam.
Mimi nikiingia katika mtandao najua kesi zangu ndio hizi, na hata kama nataka kuzifanya wakati gani nitazifanya.
Naam.
Na nikishatoa hiyo order, wacha kile mlikuwa mnakuja kotini, order yangu iko wapi, naenda katafute, pelekea jaji assign. Hayo yote sasa ni historia ya nyuma. Saa hii nikishatoa order inaingia kwa wenye kesi.
Na wengine wanauliza kuhusu usalama, watauamini vipi huu mtandao? Kwa sababu kesi ni vitu vikubwa sana. Tuseme nimeshtakiwa kwa mauaji, kila mmoja anaingia kwa ile system. Na hakikisho gani la usalama na ile usiri wa kesi yangu?
So ndio uweze kupata access lazima ukuwe mapped kwa hiyo kesi. So hata mi juu niko na account haimaanishi ninaona kesi zote. Ni kesi zile mahali ninafanya kazi, we are on record. If we are not on record na nataka kujua, I can only tell this is the case number, the parties. Siwezi ingilia hizo details mingi.
Naam.
Kama una account pia bado unaweza tumia system. Kuna mahali inaitwa public kiosk. Ukienda unaweza verify kuna case number hii nini nini, itakupatia details even without an account.
Naam, na vile vile wale ambao hawana mtandao nao wafanyeje? Kwa sababu kuna sehemu nyingi nchini hazijafikiwa na mtandao, inakuwaje? Hilo linasuluhishwa vipi?
Wamekuwa wanasaidika kwa customer care na liaison offices, but hata kama haijaanza, kitu moja judiciary imekuwa inataka kuanza ni hizo desks at Huduma centers. Haimaanishi watawacha kuwa na registries ama hizo ofisi katika court, but wameongezea.
Kama kuna Huduma Center na kuna Huduma Center kila mahali unaweza enda, utapata desk na utumie hiyo desk.
Na sasa hakuna kwenda mahakamani. Mtazamaji, umesikia kila kitu kinafanywa mtandaoni. Una file, unafungua account kwanza, una file kesi yako, unaweka documents. Wakati ambapo kesi inaendelea, unaweza kuongeza documents, unafuatilia, unajua ni jaji yupi. Endapo unataka kuappeal, vile vile unaweza kuappeal pale pale mtandaoni, una click kwamba unataka kuappeal.
Hivyo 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 tu. Hivyo hivyo tu. Kila kinatumika katika koti ya hakimu ndio kinatumika High Court na koti ya rufaa na hata hiyo koti ya upeo.
Kwa appeal inakusaidia. Ukiweka appeal lazima uweke makaratasi yote yalikuwa.
Naam.
Saa zingine file ni kubwa, unaweza kuwa umechanganyikiwa nini, but uzuri ya system utaona karatasi ya kwanza iliyofailiwa na ya mwisho, so inakusaidia kupanga zako and then unazicompile tu.
Naam. Naam.
Kama unajua kutumia teknolojia pia, sio lazima uprint, unatumia tu teknolojia, unaziweka vizuri, unatumia system kunamba, una upload, unaweka appeal.
Naam.
Kitu tu tunauliza kotini ni proceedings, hizo vitu jaji anakuanga ameandika ndio unaongezea.
Na vile vile umetueleza sasa itafika wakati hakuna kwenda mahakamani. Wale ambao wako na kesi kubwa kubwa, tuseme za mauaji, za ugaidi na kadhalika, hao watapelekwa kotini au kesi inapoendelea wanakuwa wako wapi?
Zubeda, hata wakati huu mimi naweza fanya kesi nikiwa hapa katika studio yako kama niko hapa. Unaona sasa? Manake ofisi ya msimamizi wa mashtaka, magereza, wote wako na nafasi ya kufanya kesi kwa mtandao.
Nauliza yule mshukiwa atakuwa wapi?
Hata mshukiwa yuko kule ndani, kama mimi basi nafanya kazi Naivasha. Hakuna siku naletewa mabusu kutoka jela ya Naivasha.
Naam.
Niko na mtandao wangu, niwe niko Nairobi, niwe niko kwa barabara, niwe niko wapi. Kila mtu anaingia katika huo mtandao na kesi inaendelea.
Naam.
Na imepunguza sana msongamano, unaona sasa?
Naam.
Maanake kumbuka kulikuwa na hii maneno ya oh, hamna gari ya kuleta watu. Sasa hiyo hakuna,
Mambo imeisha.
Alafu
mambo imeisha.
Naam.
kwa hiyo system ziko interlinked. Tutaona judiciary CTS, it's linked to probation, police, prisons, ODPP to a certain extent wanaweza pata kila kitu mahali pamoja.
Naam, bila shaka na ni